Vijana wa vyuo wametakiwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya sanaa ili kuhakikisha wanaimarisha sekta ya sanaa pamoja na kuweza kutimiza malengo yao waliojiwekea. Hayo yameelezwa na mkurugenzi idara ya vijana Zanzibar Shaibu Ibrahim Mohamed wakati alipokuwa katika mashindano ya kutengeneza logo kwa wanafunzi wa vyuo yaliyofanyika katika ukumbi wa chuo cha Suza Kilimani Zanzibar. Amewataka wanafunzi kuwa wabunifu ili waweze kujiajiri na kuweza kuungwa mkono na mashirika mbalimbali ili waweze kukuza vipaji walivyonavyo pamoja na kuweza kujipatia ajira.
Kushirikiana kwa hili. Swala la connection zipo. Connection zipo, na kama tunaona kwamba ukifanya vizuri kila mmoja atapenda kutia mkono wake. Lakini tukikaa kitako tukisubiri connection, connection haiji bila ya kuwepo na kitu cha kufanya. Yaani ukifanya, wanasema action inafuata na reaction. Ukifanya chochote maana yake lazima watu wata react. Sasa kureact kwa ukubwa wake au kwa udogo wake hayo ni masuala mengine, lakini fanya kitu kionekane kila mmoja. Sababu leo hapa tumefanya hichi, na ndio maana na sote hapa tumeungana na nyinyi kwa sababu ya hili. Lakini ungekaa kuna taasisi tu kama Zala imekaa pale ofisini na imetulia, basi hii.
Pia alitumia fursa hiyo kwa kuwashukuru na kupongeza taasisi mbalimbali zilizotoa mchango kwa lengo la kufanikisha shughuli hiyo. Pia aliwataka waendelee kushirikiana ili waweze kuimarisha sekta ya sanaa Zanzibar.
Kwa kila kitu kinakuwa na sababu zake. Kwa hiyo connection haiwezi kuja kwa ofisini. Connection inakuja kutokana na event. Ukiandaa event program mbalimbali, basi hakikisha kwamba kutakuwa na watu watakuunga mkono, na wako kuunga mkono, wako wenzetu kuna Mohamed hawapo, Katibu Simba wapo, Taarifa na mimi wapo, watatoa mashirikiano na wao wana mkono mrefu sana Taarifa wa Tanzania, waunge mkono na wenzetu huko ili waweze kwenda vizuri. Kina Mohamed na wengineo, kina Hamisi wapo. Kwa hivyo connection ipo. Na tuendelee muhimu kushirikiana kufanya vitu ambavyo vinahitaji hiyo connection sasa iweze kufanya kazi. Na pamoja na hizo swala zima la connection, kuna masuala mazima la nani hapa ndugu yangu Mali amezungumza, na hiyo pia nayo ni connection. Dirisha la Zanzibar International Film Festival tayari limeshafunguliwa, ameniambia hapo, na anasema sasa na huko yeye ikiwa kama ni miongoni mwa wadau waliokuwepo hapa na ni walezi wa nchi, basi anatoa fursa na anaamsha ari kwa vijana wote kushiriki katika kuomba kushiriki katika Zanzibar International Film Festival.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.